Ken Gachuhi, KTN.
Kwingineko ni kwamba Rais William Ruto amesifia sekta ya afya chini ya serikali ya Kenya Kwanza, huku akibainisha kwamba Wakenya milioni 27 wamesajiliwa katika bima ya SHA ambao kulingana naye ni zaidi ya mara tatu ya idadi iliyowahi kufikiwa na NHIF. Aidha, amesema kwamba zaidi ya vituo 10,000 vya afya kote nchini vimesaini kuingia chini ya mfumo huo. Ameongeza kwamba serikali yake imefanya mageuzi makubwa katika mamlaka KEMSA ili kuongeza upatikanaji wa dawa na vifaa vingine vya matibabu. Hata hivyo, hali halisi inaonyesha kwamba taifa bado linaugua. Hospitali nyingi zinadaiwa mabilioni ya shilingi na SHA, huku hospitali nyingi kote nchini zikikosa wafanyakazi wa kutosha na vifaa vya kutosha vya matibabu. Mwanahabari wetu wa masuala ya afya na sayansi Chebet Birir anatueleza zaidi.
Hey, morning.
Ni jana tu baraza la magavana lilieleza kutoridhika kwao kwa mamlaka ya afya ya jamii SHA. Kulingana na mwenyekiti wa baraza hilo Ahmed Abdullahi, SHA inadaiwa zaidi ya shilingi bilioni 10 na kaunti mbalimbali. Hili limeathiri malipo ya madeni na kuathiri uendeshaji wa hospitali nyingi kote nchini. Lakini jitihada za rais kama ilivyotazamiwa zilichora picha nzuri ya mfumo wa huduma ya afya. Kwa mujibu wake, SHA inafanya kazi vizuri.
Over the last 3 years, we have undertaken the most ambitious transformation of health systems since independence. Reforms rooted in equity, powered by innovation, and guided by a simple conviction that every Kenyan, wherever they live and whatever their means, deserves equal care.
Lakini taswira rasmi ni tofauti.
And this is the frustration that I have with SHA, that you agree on something and whatever you agree is not implemented. Months down the road, you are where you are discussing the same thing again.
Kulingana na baraza la magavana, serikali kuu inakosea kwa kuingilia na kuisimamia vibaya sekta ya afya katika kaunti mbalimbali nchini.
27 million Kenyans are now registered in SHA, more than triple the number ever reached by the former NHIF. This is a demonstration that leaving no one behind was and is not a slogan. It is a promise on course to fulfillment.
Haya yanajiri huku kaunti zikizidi kurekodi vifo vingi vya akina mama na watoto. Kwa kutaka kuzuia hili, magavana wameitaka serikali kuamrisha hospitali za ngazi ya pili ambazo zipo karibu na wakazi wengi kuwahudumia kikamilifu.
If you don't allow normal deliveries to happen in those level 2s and 3s, you're actually asking mamas to be taken hundreds of kilometers to where there's a level 4, and in the process, you're actually losing lives.
Zaidi ya mwaka mmoja baada ya kuanzishwa, mamlaka ya huduma ya afya ya SHA inaendelea kukumbana na changamoto na ukosoaji wake. Kulingana na magavana, Wizara ya Afya chini ya uongozi wa Aden Duale inataka kurudisha nyuma maendeleo katika kuimarisha sekta ya afya. Chebet Birir, KTN, Nairobi.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo taniruhusu nipate mapumziko mafupi, ila tukirejea taarifa za michezo. Siende mbali.